Ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu, mko live kupitia Mkana Online TV. Hapa tunasema kwamba namna ya kusoma. Kusoma ndio chanzo cha maarifa. Kusoma ndio chanzo cha maarifa. Ukitaka dunia yako iwe nzuri, isoma kwa ajili ya Allah, na ukitaka akhera vile vile, hususan katika suala zima la pepo, soma kwa ajili ya Allah. Na kusoma hamna haja ya kuchagua chochote kile unachosoma, ndipo utakuwa upata maarifa ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah aliposema iqra, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iqra bismi rabbika alladhi khalaqa khalaqal insana min alaq. Iqra, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Usome nini au asome nini? Basi asome chochote kile ambacho alichopewa ilham au wahi toka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma chemistry utajua Mungu anataka nini. Ukisoma biology, ukisoma physics, ukisoma chemistry, ukisoma mathematics utajua. Lakini haya yote yametolewa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amesema iqra, soma kwa jina la Mola wako. Utakuwa na chanzo cha maarifa, utapata maarifa ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hiyo elimu utakayosoma itakuwa ni chanzo cha maarifa kama vile tulivyozungumza, utamjua Allah hadha wa jalla, utamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukisoma huwezi kusumbuliwa na chochote au na yoyote yule, kwa sababu umma wenyewe utakuwa ni wenye kukuogopa kwamba huyu amesoma, sio mbaba ishaji. Kwa hiyo ndugu zangu, tusome iqra bismi rabbika alladhi khalaqa khalaqal insana min alaq iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalami allama al insana ma lam ya'lam. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah anasema amemfundisha mwanadamu mambo mengi, chungu ya mambo.